Here today to make a comment on the alleged motion that is being perpetrated by one of us, a member from Tagare, on the impeachment of the deputy governor. And I want to say that the Constitution is very clear about this particular process. If you check Article 181 of the Constitution, it talks about the process of removing a governor, which is the same process similar to the one in removing a deputy governor. And it says that that motion shall come to the county assembly, supported by a third, and passed by more than two-thirds of the members in the county assembly. Currently, as we are speaking on the 12th day of November 2025, I am an active member of County Assembly, and I want to say without hesitation that we have not received any motion in the assembly. Nothing has been tabled in the plenary. No motion has been moved in the plenary. I have been present there for the past few weeks, and we have not experienced or rather seen any motion pertaining the removal of a deputy governor. I want to say that each and every member has his own right, elected by the people, the people of Migori. They have their own right to initiate a process that they feel is beneficial to the people whom they represent. And the member for Tagare is right to have that particular feeling or rather that particular opinion.
But hii motion ambayo imeletwa na Mheshimiwa Magwe kutoka Tagare. Kivyangu nataka kuwaelezea kuwa kwa kweli Mheshimiwa Magwe aliniambia ya kuwa anataka kuleta impeachment motion dhidi ya DG Mahiri, na mpaka saa hizi sijaiona hiyo motion mpaka wa leo. Kwa hivyo kile ambacho ningesema juu ya hiyo motion hakuna, kwa vile sijaisoma, sijaiona, na being ni individual motion ya kwake ndiye ifaa alete, naweza nikakuwa na comment only baada ya yeye kuileta na tuisome.
Nikiongea maneno ya Mahiri must go for a very long time, na nimekuwa nikipeana sababu kwa nini ninasema Mahiri must go. Of recent, jana juzi, actually to be specific on Monday, niliona kwa social media na pia watu wamenipigia simu wakisema ya kwamba nimedrop hiyo motion kwa sababu nilikutana na Deputy Governor Mahiri na akanipatia milioni 3 taslimu. Nataka kuiweka wazi ya kwamba tangu nianze kuongea maneno ya Mahiri must go, hatujawahi kukutana na Mahiri kwa mkutano kati yangu na yeye tukiwa wawili, wala tukiwa na watu wengine. Impeachment is not an event, it is a process. So hiyo process inaendelea as we speak. Niko na documents hapo, zaidi ya document 14 zenye niko nazo hapa. It's only unfortunate ya kwamba I may not share with you kwa sababu bado sijazitable officially kwa assembly, but zimekuwa approved na speaker. Ninangoja nizisome. Actually, they have also been slotted by the house business. Document ziko na very crucial information that I need from this county government. Zingine zenye ninataka from the deputy governor's office kuendeleza hii mjadala.